Constantine John Kanyasu atafuatiwa na Mheshimiwa Augustine Ole Vuma. Mheshimiwa Shally Josepha Raymond ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, na mimi pia naomba nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kupata nafasi ya kusimama mbele ya bunge hili leo na kuweza kutoa mchango wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano ambayo ilifanya marekebisho ya sheria ya madini mwaka 2017 na tukaja na sheria mpya na kanuni zake ambazo kwa ujumla zimefanya mchango wa kampuni za madini, hasa kampuni kubwa ya uchimbaji wa dhahabu pale kwangu Geita, GGM, kuonekana kwa macho kwa wananchi wa Geita kupitia marekebisho hayo ya sheria. Sasa katika kipindi cha miaka mitatu tu ambayo bunge hili lilifanya marekebisho, ukifika Geita mjini unaweza ukagundua kwamba marekebisho yalikuja katika kipindi sahihi na tayari kuna mabadiliko makubwa na maendeleo makubwa sana ambayo wananchi sasa yanawatoa kwenye mgogoro ambao ulikuwepo awali wa kuona hawa wachimbaji, makampuni makubwa madini wanakuja kuchukua madini yetu na kutuacha watu maskini. Ukifika katika jimbo langu la Geita mjini utaona kitu tofauti kabisa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili liliwezekana kwa sababu lilisimamiwa vizuri, na mimi naamini katika mpango huu miaka mitano ijayo yako mambo nataka kuishauri serikali iendelee kuyafanyia kazi. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, tulipotunga sheria tulizungumza habari ya local content. Nimemsikia Mheshimiwa Rais juzi akisema inafanyika vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme ukweli, eneo hili bado halijafanya kazi vizuri. Sio kwenye consultation peke yake. Bado local content katika mazingira ya bidhaa zilizotajwa katika sheria section 102 ibara ndogo ya pili na ya tatu, tumesema vizuri juu ya bidhaa ambazo hazipatikani Tanzania, na tukasema vizuri juu ya bidhaa, juu ya namna ambavyo Mtanzania au kampuni ya Kitanzania inatakiwa iwe na asilimia ngapi kushirikiana na kampuni ya kigeni ili kuweza kuingiza bidhaa nchini. Bado eneo hili halijasimamiwa vizuri. Bado makampuni makubwa yanayouza bidhaa za ghali katika migodi ni makampuni ambayo yamesajiliwa nje na makampuni ambayo yanaleta bidhaa moja kwa moja kutoka nje kuingiza Tanzania. Na maana yake nini, Mheshimiwa Naibu Spika? Kama mgodi matumizi yake makubwa ni kwenye services, maana yake asilimia zaidi ya 60 ya mapato ya mgodi ni kwenye services. Kama mgodi huu unaingiza una mapato yake ya dola labda milioni 300, 60% ya dola milioni 300 ni kwenye gharama za uendeshaji. Kama zote hizi zinafanya, nusu zinafanya manunuzi nje, maana yake serikali inapoteza pesa nyingi sana. Kwa mimi ushauri wangu, Mheshimiwa Naibu Spika, eneo hili lisimamiwe vizuri, ufanyike ukaguzi. Sheria imeprovide, imetoa maelekezo migodi hii kila baada ya miezi miwili kutangaza ni bidhaa gani ambazo inazitaka kutoka nje ili kuruhusu Watanzania waweze kuziingiza. Lakini bado zimekuwa hazifanyi hivyo, na kama inafanya inafanyika kwa kificho kiasi wafanyabiashara wengi wenye uwezo wanashindwa kupata nafasi hiyo. Lakini sehemu ya pili ya sheria hii, Mheshimiwa Naibu Spika, tulizungumza habari ya CSR. Inajulikana wazi own source, kwenye own source tunasema service levy watalipa 0.3%. Lakini kwenye CSR sheria imebaki kimya, imeacha jambo lile liko wazi. Wengine wanasema ni 0.7, wengine wanasema ni discretion ya investor. Sasa inatufanya tushindwe kuitumia vizuri hii sheria, kwa sababu ni vizuri pamoja na kwamba pesa hii ni ya mwekezaji, iprovide iseme italenji kutoka asilimia ngapi kwenda asilimia ngapi. Na hapa kuna shida moja kubwa ambayo naiona, na pamoja na kusifia tunafanya vizuri sana kwenye mahusiano na mgodi, lakini bado shida tulionayo kubwa na ambayo nafikiri serikali inabidi ifanyie kazi ni kwamba pesa hizi za CSR zinatumika, unakuta gharama zake ni kubwa kuliko gharama halisi ambazo ziko kwenye maeneo ya masoko ambayo tunanunua bidhaa. Nataka kutoa tu mfano, sisi tunapata CSR ya bilioni 10.
Lakini gharama ya CSR ile unaweza ukakuta mnabishana kuhusu ujenzi wa mradi ambao ungejengwa na halmashauri ungegharimu milioni 50, gharama ya ujenzi wa CSR kwa sababu pesa ni ya kwao utajengwa kwa milioni 150. Kwa hiyo nasema bado sheria hii haiweki wazi sana. Kwanza ni asilimia ngapi hii ya CSR ambapo ni kichaka kinajificha, lakini pili ni matumizi ya CSR. Ni vizuri sheria ikasema wazi, kwa kuwa ni pesa inakuwa declared kwenye kodi, basi pesa hii isimamiwe na sheria za manunuzi za serikali ambazo tunazifahamu sisi. Mheshimiwa Naibu Spika, tumefanya vizuri sana kwenye utalii kwa miaka takriban 4 kabla ya COVID. Na mimi naomba niseme kwamba kipimo kizuri cha mafanikio kwenye jambo hili kimekuja kuharibiwa na mwaka mmoja baada ya kuingia kwa COVID. Tunafanya nini ili tuweze kufanya vizuri baada ya tukio la COVID? Nimesikia comment juzi hapa habari ya hasara ya ATCL. Mheshimiwa Naibu Spika, kulipima shirika la ndege changa lenye miaka 3 kufikiri itapata faida, hiyo sio biashara ya nyanya. Shirika la ndege lina indirect vitu vingi sana ambavyo huwezi kuvipima. Kama unapeleka nyanya pale soko la Kariakoo kwenda kuuza, unatoa gharama na vitu vingine. Kuna vitu vingi sana lazima CAG hapa angesema pamoja na kula hasara hapa, lakini limesaidia 1 2 3 4 5. Tunataka kuimarisha utalii. Dunia nzima wanaofanikiwa kwenye utalii wanafanikiwa kwenye mashirika ya ndege. Kwa mimi maoni yangu kwenye jambo hili, kwanza tuendelee na mpango wa kuliimarisha shirika hili, lakini tujitanue vizuri zaidi. Nimeona tuna weakness moja, tunasubiri watalii wanaokuja wenyewe au wanaotafutwa na watu. Kiko kitengo kimoja ambacho nchi nyingi kinawapelekea watalii wengi sana, na hawa wanatumia sana mashirika ya ndege ya ndani, cha mikutano. Lazima pale TTB wizara iweke kitengo maalum cha kufanya lobbying. Mikutano mingi duniani inatafutwa, haiji yenyewe. Wale ndugu zangu wa AICC pale wanasubiri mikutano ije. Mikutano ile ya Afrika Mashariki haiwezi ikasababisha nchi hii iweze kuonekana inafanya mikutano. Lazima awepo mtu anafanya lobbying na mashirika makubwa duniani yanayoleta mikutano ya watu zaidi ya 4,000 na anazunguka duniani kuitafuta hiyo mikutano. Amesema hapa Mheshimiwa Shangazi, kuna kitu kinaitwa economic diplomacy. Ukienda kwenye balozi zetu, nimeenda kwenye balozi mimi karibu 8 Tanzania, unakuta staffing ni watu wasiozidi 10. WTO mikutano peke yake iliyoko Ujerumani katika kipindi cha mwaka mmoja inayotangaza utalii iko zaidi ya 50. Wale walioko pale watu 6 watatu wameweka mablonchua na manini kwenye meza na website yao iko centralized Tanzania. Hawawezi kuleta watalii wa kuongeza watalii Tanzania. Lazima tukubali kwamba tunatakiwa, kama tunazungumzia hawa watu wafanye kazi, tuwa empower, tupeleke watu wawe equipped na knowledge, wapewe pesa, wazunguke kwenda kuwatafuta hawa watu waje Tanzania. Vinginevyo tutaendelea kuzungumza habari hii na itaendelea kuwa shida kabisa. Lakini jambo jingine, hapa katikati tulipata tatizo kidogo, zilikuwepo upo utaratibu tunao utalii wa uwindaji. Watalii wa uwindaji ni matajiri sana duniani, lakini kuna gharama kubwa sana ya kukimanage kitalu. Tunayo sheria, kila baada ya miaka mingapi unatakiwa ufanye mnada. Sasa unapofanya mnada, unakuta yule ambaye amekitunza kile kitalu kwa miaka mingi anaweza asishinde kikaenda na mtu mwingine. Anayekuja interest yake sio kutunza kile kitalu. Matokeo yake anapoteza wateja wale wa mwanzo, kitalu kinapoteza thamani, na tayari tunaendelea kupunguza idadi ya watu. Kwa ushauri wangu hapa, wale wanaofanya vizuri waendelee kuaminiwa na serikali, waendelee kupewa na waendelee kulindwa. Kwa sababu shida kubwa nyingine tulionayo, tunafikiri unataka uuze vitalu kwa mnada, sawa, utauza vitalu 4, alafu vitalu 70 viko wazi. Maana yake nini? Mimi ningekuwa mimi ningeweza kuvigawa hata bure vile vyote, alafu ukataka utoze kodi kutoka kwenye hivyo vitalu, kwa sababu kitendo cha kukaa wazi, gharama kubwa ya serikali ni kuvilinda na kuviendesha. Mheshimiwa Naibu Spika, tumezungumza hapa kwenye mara nyingi kuhusu TRA. Nashukuru sana serikali sikivu ya CCM imesikia na imetoa maelekezo Mheshimiwa Rais. Jambo moja hapa nataka kukushauri Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Mara zote mnapoona tunapozungumzia habari ya mgogoro wa walipa kodi na TRA, inayoweza kula hasara hapa ni serikali. Negotiation itakayokuja ulikuwa unalipa milioni 5, na hili ndio jambo nataka kumshauri, lazima tuwe waangalifu, tunataka kumpa nani unafuu.
Ulikuwa unalipa milioni 5, unataka kulipa milioni 3. Wanaweza watu wakatumia vibaya hii rupu aliyoisema Mheshimiwa Rais. Matokeo yake watu wakawa wana negotiate na kwamba nipe milioni 2 alafu wewe hapa nitaandika hela kiasi fulani, na tukapoteza pesa serikali. Kwa hiyo nilikuwa nataka kushauri, badala ya kila mwaka huyu mtu anakwenda kukadiriwa kodi ya kulipa TRA, kwa nini ukikadiriwa mwaka huu uachwe miaka 3 unalipa constant ile ile, alafu baadaye unapo provide zile audited account zako waweze kureview hesabu? Kitendo cha kila baada ya miezi 9 unaanza kutengeneza hesabu kinafanya mazingira ya kukaa mezani kila mara kuwepo. Mheshimiwa Naibu Spika, ilikuwa kengele ya kwanza Mheshimiwa Naibu Spika.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa. Ya pili imeshagonga.
Nakushukuru sana, asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.